Huko mkoani Singida, idara ya afya ya manispaa ya Singida imeifungia zahanati ya EAG Utemini iliyopo Singida mjini kutoa baadhi ya huduma za maabara baada ya kubaini kuwepo kwa udanganyifu wa majibu ya vipimo yanayotolewa na wataalamu wa afya wa zahanati hiyo kwa wateja wake pamoja na kutokuwa na wataalamu wenye sifa ya kutoa huduma hiyo. Mwandishi wetu Leonard Manga na taarifa kamili.
Wakazi wengi wa manispaa ya Singida hufika katika zahanati hii kupata matibabu, lakini safari hii taarifa ya kushtusha inajitokeza baada ya kubainika kuwa zahanati hiyo ya EAG Utemini haina wataalamu wenye sifa kama zilivyoainishwa katika vitambulisho vyao.
Yeye ni clinical officer.
Ndicho cheo chake ni? Rudia tena. Sasa kwa nini kitambulisho chake umeandika daktari?
Aliyekuwa na chapa kule, tuambie juzi, tuambie tutakibadilisha tu hivyo.
Na wewe profession yako ni nani ndani?
Afisa tabibu.
Kitambulisho chako kimeandikwaje?
Dokta.
Ndio tunapokuja kupata tabu kwamba yeye anaona kwamba kila kitu anaweza, wakati tunawaumiza wagonjwa, hatoi rufaa za wagonjwa.
Lakini si hilo tu, kwani idara hii ya idara ya afya manispaa ya Singida pia ikabaini kuwa zahanati hiyo ya EAG maarufu kwa Mafimbo imekuwa ikitoa majibu ya ulaghai kwa wateja wake wanaotumia huduma za maabara.
Sheria huwezi kureact kuripoti kama reactive, lazima uweze kutofautisha kama ni imereact namna gani kutumia titration. Ina maana kwamba mnapofanya Widal test ikisha react lazima ufanye nini? Ufanye titration. Kwa hiyo huwezi kuripoti majibu ya Widal test kama ni reactive tu, kisheria haiwezekani. Otherwise mfanye culture ya stool.
Kwa hiyo nawaambiaje?
Hayo majibu huwa sio sahihi.
Mkurugenzi wa zahanati hiyo ya EAG Mchungaji Joseph Mafwimbo amekiri kuwepo kwa mapungufu hayo na ameahidi kuyarekebisha.
Tutajaribu kuyafanyia kazi. Nashukuru. Mimi nashukuru kwa yote uliyoyasema. Asante.
Hata hivyo, bahati haikuwa yake, kwani mganga mkuu wa manispaa ya Singida ambaye kwa sasa ni mganga mkuu wa mkoa wa Singida akatoa maagizo.
Kwa upande wa kipimo cha typhoid, si ndio? Tunasitisha kuanzia leo mpaka hapo tutakapokuwa tumepata mafunzo na kufanya, si ndio? Mengine haya sasa ya wagonjwa na dawa tupeane muda wa mwezi mmoja, tukitegemea tarehe 1 mwezi wa 5 mapungufu yote haya tumebaini yatakuwa yamekamilika.
Swali la kujiuliza hapa, je, tunatibiwa kile tunachougua na kupona ama tunapona kwa imani tu? Kutoka hapa Singida, mimi Leonard Manga wa TBC.